Hata kama mtoto wetu umesoma namna gani, lakini hawezi kuolewa kabla sisi hatujakaa kabila letu.
Tunapotoka cha kwanza ni hiki.
Nilikuwa kama uonevu, kwa sababu jamii ile ya Masai nakimbilia kuoa kwetu, si akija nawapa, akija nawapa. Lakini mimi kama mimi nikienda kwao, dharau kubwa, sipewi. Anaenda wapi? Yule hana kitu. Sasa baadaye ndio tukaja tukagundua kwamba watu tunaisha sisi, tunagawa kama zawadi, wenzetu wanatukataa, marufuku.
Watoto wa kike inaolewa na makabila mbalimbali, Masai, Waswahili, inaenda huko watoto wa kike. Nakuta sasa vijana wetu hawapati, maana tumekuja akawa sasa Masai anakuja tunampa. Masai naye anapenda sana kufuata watoto wa kike wa kabila yetu.
Kitejo kitoijoyioki iyiok irmaasai, ninye pee kira kunyi. Kai naa kinko pee kiponu eishoi epoito ntoyie tiatua irmaasai?
Hakuna sasa hivi mwakie ambaye hana mtoto, labda ni mvulana ambaye hajafikia umri wa kuoa ndo hajaoa. Lakini wale wote waliofikia umri wa kuoa tumeoa. Nimeoa mwakie. Tena nimemuoa kwa dumu la asali na shoka na upinde wangu kama huu na mkogoro kama hii, nikapeleka kwa mkwe. Sasa hivi na mke wangu na ana watoto wawili.